Tunaomba iwe chachu kwenu, mfanye vizuri, msituangushe. Yani tuone kwamba kile ambacho kilikuwa kikwazo sio kikwazo tena, kwa hiyo ufaulu wenu uongezeke, na tunategemea kupata kina Mama Samia wengi mbeleni huko. So tuna rais wa kike. Hii ni kutuwezesha kutuonyesha kwamba tuna nafasi sawa na wanaume, wani watoto wa kike, weni ikija kwenye masuala ya uchumi na ya kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo usijisikie mnyonge, usirudi nyuma kwa sababu tu ya jinsia yako. Tunaweza kufanya vitu vikubwa, lakini bila elimu hatuwezi kufikia malengo hayo. So mimi kwa niaba ya timu nzima ya Flaviana Matata Foundation napenda sana kuwashukuru Total. Mmetushika mkono kuongeza wigo kufikia watoto wengi zaidi wa kike, na tunaamini ushirikiano wetu hautaishia hapa. Tutaendelea kutoa feedback ya watoto wengine 320 waliobaki inaenda wapi, zitaenda mikoa mbalimbali na shule mbalimbali, lakini Jangwani mmepewa upendeleo, yani ni kipaumbele, kwa maana na wengi wanadhani kwa sababu shule iko mjini basi hamna wasichana wenye uhitaji. Mimi nawaambia watu mjini hapa hapa pia kuna matatizo mengi sana. Kwa hiyo sawa, vijijini ni vizuri twende, lakini pia kama tunaweza kusaidia hapa mjini ni vizuri tuendelee kuwasaidia mjini. Yaani tutanue miguu yetu na kuwafikia wasichana wengi zaidi. Kwa hiyo wadogo zangu, someni, elimu ndio kila kitu, shikamaneni. Yaani hapa ndio unatengeneza network yako ya huko baadaye. Asikwambie mtu, ukiangalia hata viongozi au huko maofisini ni mtu anamjua fulani. Kwa hiyo your network ni kila kitu. Shikaneni mkono, msiachane. Muwe na mashindano, lakini mashindano yenye tija, kwamba unataka kufanya vizuri, sio nataka kufanya vizuri nimshushe mwingine. Kwa hiyo naona kuna msemo waga wanasema sijui adui wa mwanamke ni mwanamke. Mimi nakataa. Sisi inabidi tuondoe hiyo notion, especially nyie wadogo zetu ambao mnapata bahati ya kupata taarifa nyingi, kujifunza vitu vingi kwa urahisi. Kwa hiyo kuweni mfano kwa wale wanaokuja kuingia Jangwani. Na Jangwani mnafanyaga vizuri sana, tunawapongeza kwa hilo, na tunaamini hiki kidogo ambacho tunakifanya ni kuwashika mkono tu. Changamoto ni nyingi sana, lakini hedhi ni kikwazo kikubwa pia. Mtoto anakosa shuleni siku 3 hadi 5 kila mwezi. Na hedhi haichagui, unajua umri wako ukifika umefika tu, haichagui kwamba leo yuko shuleni haitatoka, itatoka, lakini tunaomba isiwe kikwazo. Tunawasitiri wadogo zetu, na wengine ambao mna uwezo wa kununua hizi taulo za kike, fikirianeni Lavi ni brand ambayo itakuwa na nyie, inawajali, iko mahususi kwa ajili ya wanafunzi, ili mnajua kwamba 10% ya faida inayopatikana inaenda kuchangia kwa ajili ya kuwasaidia wale wenzenu ambao wana uhitaji. So asanteni sana.